Sekalinga na mayai. Binti mmoja anayeitwa Sekalinga anaishi katika kijiji cha Tanzania. Na bibi yake anaishi naye. Bibi yake ana dhaifu na ugonjwa. Sekalinga anaendelea na maisha yao kwa kulima mboga shambani. Lakini asubuhi moja ameona shamba lake muhimu la Sekalinga limeharibiwa. Kanga mwenye njaa alikula miche ya viazi vitamu iliyopandwa na Sekalinga. Sekalinga amekasirika sana na akajaribu kumgonga kanga. Ila baada ya kuona kanga yule mwenye njaa na dhaifu, Sekalinga ameamua kumsamehe kanga kwa huruma. Kuanzia siku hiyo, Sekalinga ameamua kugawa mboga kidogo kwake huyo kanga mwembamba. Kila siku anaweka mboga kidogo anazovuna siku hiyo pembeni kwenye shamba kwa ajili yake kanga. Alfajiri moja, kabla jua halijachomoza, Sekalinga ameamka kwa sababu ya sauti isiyo kawaida. Anasikia kelele kama ilitokea jikoni. Sekalinga akatishwa, anaangalia jikoni akishika ufagio. Anamwona kanga huyo alikuwa huko. Lo! Sekalinga ameshangaa. Kanga anapasua mayai. Kanga anafanya nini? Anapika chakula. Harufu nzuri ya mayai yanayopikwa na kanga inatokea jikoni. Nataka kuonja. Ghafla, Sekalinga anaangusha ufagio alioshika mkononi. Sekalinga ameamshwa na sauti hiyo. Sekalinga akajua alimuona kanga jikoni kwa ndoto. Mwanga wa jua umeshaingia chumbani. Kumekucha. Sekalinga mwenye usingizi anasugua macho yake na anaenda jikoni, lakini hamuoni kanga hapo. Sekalinga anaenda shambani kama kawaida. Anakata mboga na anaacha kidogo kwa ajili yake kanga kama kawaida. Ameona yai moja dogo liliachwa hapo. Hili ni yai lake la kanga huyo. Sekalinga anaweka mboga kidogo shambani kama kawaida na anachukua na anapeleka yai nyumbani. Kila siku kutoka siku hiyo, kanga anaanza kuacha yai moja kwa zawadi yake Sekalinga, na Sekalinga anapika chakula kutumia yai la kanga. Kuanzia siku hiyo na kuendelea, harufu nzuri ya yai inaanza kutokea nyumbani kwake. Bibi ni mzima sasa kwa sababu ya mayai.